Na leo kuna tukio nimeliona onyo, nyie
Wakina Ally Kamwe bwana wameombea dua.
Nimeona waliohusika dede, waliohusika wote, waliohusika pale leo Nyerere, waliohusika kusoma dua pale leo, narudia, waliohusika kusoma dua pale Nyerere leo, naenda kuwasomea Albadili midomo na kwa upande huu wote wote waliohusika nimeona kuna watu wameenda kusoma dua ili tufungwe.
Wao limefanikiwa bwana. Watu kutoka Mali, watu kutoka Mali. Wakina nani? Si wale mashabiki wa Mali.
Mali nani? Wachawi kina mashabiki wangu wachawi. Mimi nilisemaga wachawi kwenye taifa kutuoga. Wamefanya uchawi nje nje. Airport bwana wamefanya wanaomba dua. Sasa Kizinga shehe yule ushehe uto wapi? Hayo Kizinga ushehe uto wapi? Eti Kizinga eti hali kama hali wapi na wapi?
Kamwe.
Albadili mdomo huku. Kizinga mdomo unaenda huku, Ally Kamwe mdomo wote mnahusika. Wote.
Ucheki na mtu.
Yaani wote mnaohusika kutuombea sisi tufungwe na kusoma Albadili.
Wanasema nyinyi ndio mgao utamu wa kundi.
Sasa utabisha, hawabisha. Tushafunga mara mbili. Kwenye kundi sisi tunaburuza mkia chini. Tupo chini tunaburuza mkia. Una pointi au una goli lako moja kama mshahara umekaa hivi goli moja. Uongee nini?
Wanasema mnatoa pointi 6 kwa kila timu pale. Ni kweli unaona inawezekana?
Simba tunaumbuka msimu huu. Tusipokuwa makini na Simba tupostuka mapema, Simba inaangamia. Timu yetu si inapotea hii. Dede, Simba inapotea. Tusipostuka Simba inadondoka inapotea. Simba yetu sisi tunaiteketeza wenyewe. Viongozi wa Simba msiangalie maslahi ya kwenu nyinyi, angalie maslahi ya timu. Simba ina mashabiki.
Meneja mkuu leo ameenda.
Nisikilize, no, listen to me. Simba ina mashabiki, Simba ina wanachama. Kwa hiyo mnavyoendesha vivilabu haya mashabiki na wanachama, watu wengine wamesoma na maelimu yao. Mnaofanya mnaumiza mashabiki. Mnaofanya mnaumiza mashabiki.